La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, karibuni tafakari pamoja masomo ya Dominika ya pili ya mwaka A wa Kanisa, na napenda nianze kwa kuwauliza swali la msingi. Hivi unapoamka asubuhi kila siku unatafakari siku yako itakuwaje? Kwamba Mungu ameniamsha leo kwa kusudio gani? Au tunaamka kwa mazoea na kuanza moja kwa moja shughuli zetu za kila siku? Ndugu zangu, tunaishi katika dunia ambayo kazi ni nyingi. Tunafanya kazi mbalimbali, biashara, kazi za mashamba, shule, familia, mikutano pengine mbalimbali tunahudhuria, lakini mara nyingi tunajikuta tunahisi kuchoka na hata wakati mwingine kupoteza amani yetu, tukijiuliza maswali, hivi maisha yangu yana maana gani? Hivi haya yote ninayoyafanya yana maana? Uchovu huu na pengine sintofahamu na maswali ambayo tunajiuliza kila wakati yanaweza kutokana na kutoelewa vizuri wito wetu, kusudio la uwepo wetu kila siku hapa duniani ni lipi? Ndugu zangu, kusudio la uwepo wetu hapa duniani ni wito na utume. Wito ikiwa ni sauti ya Mungu au msukumo uliomo ndani ya mioyo yetu, tena msukumo wa Mungu, na utume ikiwa ni matokeo ya maisha halisi ambayo yanatokana na msukumo huo au sauti hiyo ambayo tunaisikiliza inayotuongoza kutenda yale tunayoyatenda, na hayo yanakuwa pia yanawagusa watu wengine, yanagusa maisha ya watu wengine. Katika Dominika hii ya pili ya mwaka A wa Kanisa, naomba tutafakari fundisho au dhana au ujumbe mmoja tu kwamba Mungu ndiye anayeita kwanza, kisha anakutuma. Wito, ndugu zangu, unaongoza utume wetu na utume ndio unaobeba matokeo. Unaweza kuona hapo maneno mawili ya muhimu yametajwa, wito na utume. Wito ni nini? Wito, ndugu zangu, ni sauti au msukumo wa Mungu ndani yetu au ndani ya mtu unaomwalika kuishi maisha yenye maana kulingana na mpango wake. Na utume ni kutumia vipaji, karama, nafasi na fursa mbalimbali tulizo nazo ili kuiweka katika matendo sauti ambayo iko ndani ya mioyo yetu. Ndio kadiri ya Injili ya leo, kilele cha utume ni kumtangaza au kumtambulisha Kristo kwa watu wengine. Masomo yetu matatu ya Dominika hii yanatupa mawazo matatu ya kueleweka ili tuweze kufahamu nini maana ya wito na utume. Katika somo la kwanza, kadiri ya kitabu cha nabii Isaya sura ya 49 aya ya 3 na ile aya ya 5 hadi ya 6, wazo ambalo linajitokeza pale ni kwamba wito unaanza hata kabla hatujazaliwa. Katika somo la pili ambalo linatoka barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3, tunaelezwa kwamba nguvu ya kuishi wito na utume wetu inatokana na neema na amani ya Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini wazo la mwisho linatoka katika Injili ya leo ya Yohane sura ya kwanza aya 29 hadi ya 34 kwamba kilele cha utume ambao tunaufanya kwa kweli ni kumtambulisha, kumtangaza na kumwonyesha Kristo kwa watu wengine. Mungu ndiye anayeita kwanza, kisha anakutuma. Wito huongoza utume, na utume ndio unaobeba matokeo yote. WitoNaUtume.
Somo la kitabu cha nabii Isaya sura ya 49 mstari wa 3 na ule wa 5 hadi wa 6. Bwana aliniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele za macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Neno la Bwana.
Nalingoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nayo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali.
Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Neno la Bwana.
WitoNaUtume. Mungu ndiye anayeita kwanza, ndugu zangu, kisha anakutuma. Wito unaongoza utume na utume ndio unaobeba matokeo. Katika somo la kwanza la Dominika hii ya pili ya mwaka A wa Kanisa, kama tulivyosikia kitabu cha Isaya sura ile ya 49 aya ya 3 na aya ya 5 hadi ya 6, tunaona pale hilo wazo kwamba Mungu ndiye anayeita na wito unaanza kabla mtu hajazaliwa. Isaya anakiri kwamba wito wa Mungu hauangalii masharti ya kijamii, mila au desturi fulani, hauzingatii hofu alionayo mtu au jamii au mafanikio ya haraka haraka ambayo mtu anaweza kuyatarajia. Isaya anatoa picha ya mtumishi wa Mungu ambaye anachaguliwa hata kabla ya kuzaliwa, hata kabla hajaanza kufanya chochote. Mungu ameshamthibitisha kuwa atakuwa yeye ndiyo nuru ya mataifa. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba mwenye hati miliki na wito na utume ni Mungu mwenyewe, na wito sio kwa ajili yetu, wito ni kwa ajili ya wengine, si kwa maslahi yetu, ndugu zangu. Na hivi hata mtu anapokumbwa na misukosuko katika safari ya wito au utume wake, hapaswi kuogopa, kwa sababu matokeo yake ni maisha yenye maana na matunda ya kudumu milele. Kwa hiyo kama wewe ndugu zangu ni mtoto au kijana na umethibitisha kwa dhati yako kabisa moyoni kwamba Mungu amekuita umtumikie katika wito fulani, pengine upadri, utawa au mtu wa ndoa au katika kazi fulani ambayo unatamani kuifanya, ndugu zangu, hupaswi kuruhusu mtu yoyote akutoe katika nia yako njema. Hupaswi kuruhusu mtu yoyote acheze na wito wako, na wala usikatishwe tamaa na mtu yoyote, kwa sababu mwenye hati miliki na wito wako ni Mungu. Kwa hiyo fuasa nia yako, mtegemee Mungu na sikiliza walezi wako, watu waliokutangulia. Hao ndio wakina Eli wa kukusaidia kung'amua sauti ya Mungu na kuifuata. Imani, ndugu zangu, inapaswa kutawala uwajibikaji wako. Isaya nabii aliliamini hilo na hakukata tamaa wala hakurudi nyuma. Ndugu zangu, kama wewe ni mzazi, pengine Mungu juu amekuitia kulea na kutunza ndoa yako, kulea familia, kulea watoto. Changamoto ambazo unapitia katika wito wako muda huu, sio kama Mungu hazijui, anazijua. Zibebe kwa ujasiri, zifanyie kazi bila kukata tamaa. Mungu ndiye mwenye hati miliki ya wito wako. Kama wewe ni mfanyabiashara au pengine mfanyakazi, fanya kazi kwa uaminifu, tumainie Mungu. Kama wewe ni bosi, walipe watu mishahara, tena walipe kwa haki, usifanye ujanja ujanja, tenda kwa haki na uwajibikaji. Mungu atakuinua. Wapendwa, kama wewe ni padri pengine au mtawa, hudumia taifa la Mungu hata kama hakuna anayetambua kazi unayofanya, hakuna anayethamini pengine unachokifanya. Mungu ndiye mwenye hati miliki ya wito na utume wako, ndiye ameshika usukani. Songa mbele katika mito yote, tujue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye amepanda mbegu ya wito ndani yetu.
Kama ukianguka au ukishindwa mara moja, usibaki umelala. Inuka, usikate tamaa, anza upya, endelea kupalizi mbegu ya wito, mwagilia, wekea samadi, weka jitihada katika maisha ya wito wako. Tendo lolote ambalo utalifanya kwa ajili ya kutunza na kutetea utume na wito wako haliendi bure, ndugu zangu, haliendi bure. Mungu yupo, Mungu yupo. Katika somo la pili, kama ilivyo barua ya kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu, kama tulivyosikia, Mtume Paulo anakiri kwa dhati kabisa kwamba nguvu ya utume inatokana na Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndiye mwenye hati miliki ya wito na utume. Yeye ndiye ametutuma na ndiye anatupatia nguvu. Yeye mwenyewe aliwahi kusema kwamba ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini Paulo anakiri katika somo hili na kuwatakia Wakorinto nguvu ya Mwenyezi Mungu katika utumishi wao kwa kuambia maneno ambayo tunayafahamu sana, neema na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi. Neema ni nini? Kadiri ya katekisimu ya Kanisa Katoliki na kwenye mafundisho ya kanisa tumejifunza kwamba neema ni kipaji cha Roho Mtakatifu kinachopita nguvu ya viumbe vyote. Ni kipaji cha Roho, ndicho kipaji tunachopewa na huyo Roho Mtakatifu ili tupate uzima wa milele. Kasome Injili ya Luka sura ya kwanza aya 30 na barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 2. Neema ziko za aina mbili, na neema ya utakaso na neema ya msaada. Neema ya utakaso ni uzima wa kimungu unaomiminwa na Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 16 na ile sura ya 3 aya ya 3 hadi ya 5. Neema ya utakaso inapatikanaje? Kwanza kabisa kwa kupokea sakramenti ya ubatizo. Pili, kwa sakramenti ya kitubio. Tatu, kwa majuto kamili, majuto ya mapendo, kuona uchungu kamili kutokana na dhambi na kukusudia kutubu na kuziacha pale ambapo pengine huna fursa ya kufanya maungamo. Lakini pia neema utakaso inaongezwa kwa kupokea sakramenti nyingine, inaongezeka kwa sala, ibada takatifu na matendo mema. Hapo namna ya kupata neema utakaso. Neema utakaso inapoteaje? Inapotea pia. Neema utakaso inapotea kwa kutenda dhambi kubwa, yaani dhambi ya mauti. Sasa kuna faida gani kuwa na neema utakaso, ndugu zangu? Kwanza, ukiwa na neema utakaso unapendwa na Mungu ukiwa hapa duniani na hata mwisho wa maisha yako kwa njia ya kifo. Baada ya kifo, Mungu anakupokea mbinguni. Naona watu waliopendwa na Mungu hapa duniani jinsi walivyofanya miujiza mikubwa kwenye maisha yao. Neema ya msaada ni nini na inapatikanaje? Neema ya msaada, ndugu zangu, ni msaada tunaopata kutoka kwa Mungu Roho Mtakatifu kutuongezea nguvu rohoni, tutende mambo yale yaliyo mema na tuepuke mabaya. Inapatikana kwa kupokea sakramenti mbalimbali, kwa sala na kufanya matendo ya ibada. Tukasome Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5 na barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 aya ya 4. Ndugu zangu, mtu mwenye neema ni kama tai mwenye mbawa na mwenye nguvu, lakini mtu asiye na neema ni sawasawa na tai aliyekatwa mabawa na ni dhaifu. Neema na amani. Amani inatoka kwa Mungu pia, ni zawadi ya kiroho anayompatia mwanadamu inayomfanya awe na utulivu ndani ya moyo, awe na uhusiano mwema na Mungu na awe na maelewano na watu wengine, hata katikati ya changamoto za maisha. Tujue na ieleweke wazi kwamba amani sio kukosekana kwa matatizo. Amani ni uwepo wa Mungu ndani yetu, ni uwepo wa Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu. Mungu ndiye chanzo cha amani ya kweli. Tukasome Injili ya Yohane sura ya 14 aya 27. Yesu mwenyewe anasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Na Mtume Paulo anakazia kadiri ya Wafilipi sura ya 4 aya 7 kwamba amani ya Mungu ipitayo akili zote itailinda mioyo yenu na mawazo yenu katika Kristo Yesu. Kuna sifa kuu nne za amani ya Mungu. Sifa ya kwanza, amani kutoka kwa Mungu haitokani na hali za nje. Ni hata katika mateso na huzuni mtu anaweza kuwa bado anayo amani. Lakini sifa ya pili ni kwamba amani ya Mungu inatokana na upatanisho na Mungu. Kadiri ya barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 1 tunasoma, kwa kuwa tumehesabiwa haki kwa imani, tuna amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivi hata pale tunapozika wapendwa wetu tunasema apumzike kwa amani, manake tunaamini ndani ya maisha yake alijitahidi kujipatanisha na Mwenyezi Mungu, akafanya matendo ya haki, akahesabiwa haki na akaonekana ameishi imani yake. Sifa ya tatu ya amani ya Mungu ni kwamba amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Kadiri ya Wagalatia sura ya 5 aya 22 kunatajwa matunda 9 ya Mungu Roho Mtakatifu. Tunda la tatu ni amani. Paulo anataja, anasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani na kadhalika na kadhalika. Sifa ya nne ya amani ya Mungu, amani hujenga mahusiano mema. Amani ya Mungu hufanya mtu awe mpatanishi, awe mvumilivu na mpenda haki. Mara nyingi Mtume Paulo katika barua zake amependa kutumia maneno haya mawili, neema na amani, neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hata salamu ya mwanzo ya ibada ya Misa Takatifu, mara baada ya padri kutuanzishia ibada kwa ishara ya msalaba, badala ya kusema Bwana awe nanyi kama tulivyozoea, angeweza pia kusema neema na amani ya Mungu Baba na ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba neema tunayoombewa inabadilisha mioyo yetu, lakini pia amani ni tunda la neema hii. Hivyo Paulo anavyosema kwamba utume wetu tutautekeleza vizuri kwa neema na amani ya Mungu, anamaanisha kwamba katika utumishi wetu popote tunahitaji kuitafuta neema ya Mungu, kumtumaini Kristo, kuongozwa na Roho Mtakatifu na kutafuta amani ya Mungu katika utume. Kwa kufanya hivyo, utume wetu utakuwa ni utume wa mafanikio. Yesu katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya 5 anasema, bila mimi hamwezi kufanya lolote. Tunahitaji neema na amani ya Mungu. Hivyo wapendwa, wito bila neema ni mzigo. Ndio sababu wengine wanachoka, wengine tunachoka. Wito wenye neema hubeba matunda, ni mti uliozaa matunda. Kwa hiyo tafuta msaada wa Mungu, utafute msaada wa Mungu kila unapotekeleza shughuli mbalimbali za mito yetu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane.
Sura ya kwanza aya ya 29 hadi ya 34. Siku ya pili Yohane Mbatizaji alimwona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yu aja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji." Tena Yohane akashuhudia akisema, "Nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Wapendwa, katika Injili hii ya leo ya Dominika ya pili ya mwaka A wa Kanisa, Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 29 hadi 34, tunaelezwa kwamba kilele cha utume wetu ni kumwonyesha Yesu kwa watu wengine, kumtambulisha Kristo kwa watu. Katika Injili hii Yohane Mbatizaji anamtambulisha Yesu pale anaposema kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu aliyeteuliwa kuiondoa dhambi ya ulimwengu, kuokoa ulimwengu. Hapa wito Yohane unakuwa ni utume. Anatumia vipaji vyake, karama yake, nafasi yake, hata fursa yake kama mbatizaji, lakini sio kwa ajili ya kujisifia yeye mwenyewe, kwa ajili ya kufanya kile alichotumwa akifanye. Yohane alipata wafuasi wengi, lakini wangekuwa ni mimi na wewe, watu wengine, tungebaki kutafuta sifa hii, lakini alifanya tu kile ambacho alipaswa kukifanya, kumtambulisha Yesu, kumtambulisha Masiha kwa watu wengine. Wito na utume wetu vinapaswa kuwagusa watu wengine, kwa sababu wito ni sauti au msukumo, basi utume ni matokeo ya kazi ya wito, na matokeo hayo yanawagusa wengine moja kwa moja. Yohane anaposema tazama mwana kondoo wa Mungu, basi watu wengine wanapata kumtambua Yesu na wanaokolewa. Na sio yeye peke yake, tunaona pia Andrea, Mtakatifu Andrea mtume, katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 41 hadi 42, Andrea anampeleka Petro kwa Yesu. Tendo dogo tu, kumpeleka Petro kwa Yesu. Petro amekuwa ni mfuasi tena kiongozi wa mitume. Petro ameokolewa, amepata wokovu. Ndugu zangu, kazi kwenu wazazi na walezi, mnao wajibu wa kuwasaidia wengine kuitikia na kufuasa mito yao Mungu aliyowapatia kwa kuonyesha mfano mzuri wa maisha, na hao ambao wanalelewa pia wajitambue kwamba hawawezi kufikia mito yao, hawawezi kufikia ndoto ambazo Mungu amewekea katika maisha yao bila wazazi na walezi. Wazazi na walezi wamepewa dhamana ya kulea mito yetu. Kwa wengine katika mito mbalimbali au kazi ya shughuli mbalimbali, kutimiza wajibu wa huduma zetu kwa watu kwa unyenyekevu kutafanikisha shughuli zetu, shughuli za kiroho na hata zile za kimaendeleo. Vivyo hivyo, ndugu zangu, wito na utume hauhitaji mbwembwe. Wito na utume ni tendo dogo tu la upendo ambalo linaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako na maisha ya watu wengine. Ee Baba wa mbinguni, nakuomba tusaidie tuweze kutambua mito yetu na kuielewa. Tujalie neema ya kutokata tamaa, tujalie amani ya moyoni na ujasiri wa kuendeleza utume wetu kila siku. Tufanye kuwa nuru kwa wengine, si kwa ajili yetu, bali kwa ajili ya sifa na utukufu wako na mapenzi yako yatimie. Amina. Sasa ndugu zangu wapendwa, napenda pia kuchukua nafasi hii katika Dominika hii niwaache na maswali ya kutafakari. Swali la kwanza: je, ninaishi kwa kufuasa wito wangu au nafuasa matarajio ya watu wengine tu? Ninaishi kwa kufuasa wito wangu au nafuasa matarajio ya watu wengine? Swali la pili: ni wapi nimejaribu kutekeleza wito wangu kwa nguvu zangu peke yangu bila kumtegemea Mungu? Na swali la mwisho, leo ni tendo gani ambalo Mungu anataka nilifanye ili niweze kumwonyesha, kumtambulisha na kumtangaza Kristo kwa watu wengine? Kumbuka, Mungu anakuita kwa kusudio, sio bahati mbaya. Mungu ndiye anayekutuma na utume unakamilika pale tu unapomtambulisha Yesu kwa wengine. Na maisha yako yana maana, maisha yetu yana maana. Kila siku ni nafasi ya kuishi wito na utume. Awabariki na kuwalinda Mwenyezi Mungu, awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili na kuwapatia amani, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika Habari Njema channel, ili kwa elimu hii uliyoipata ukamtangaze Kristo kwa wengine waweze kutekeleza utume na wito wao, wito na utume. Nawatakieni Dominika njema. Asante.